Said, please tell me about the coming pandemic. Where will it be and how we will prepare? All right, for the coming pandemic, yes,
Kwa mlipuko unakuja
it will not be as successful as Corona.
hauwezi kuwa una mafanikio makubwa kama ilivyokuwa corona.
That's why you don't see watchers talking, stressing too much on it.
Ndio maana huoni waangalizi wakiliongelea hilo sana.
They talk about it, but not much of emphasis is being put there.
Wanaliongelea lakini sio kwa ukubwa sana.
Because this time, it will not cause havoc as Corona did.
Kwa sababu muda huu haiwezi kaleta madhara kama ilivyoleta corona.
So it will be like something like that wants to come up, and then somewhere, some other country will just break off it, will shake it off.
Kitu ambacho kinaweza kikaja kuja alafu baadhi ya kanti nchi inaweza ikaipuuzia.
Ignore it. So don't worry about the pandemic.
Kwa hiyo usihofie kuhusiana na huo mlipuko.
Yes, some will be shaken by it.
Watu wengine watatikiswa nalo.
Of course, we know people who are professionals when it comes to fear.
Tunajua watu ambao ni wataalamu kwa kuogopa.
They always fear.
Yaani wao wanaogopa tu.
Even if you say this person is sick,
Hata ukisema kwamba huyu mtu anaumwa
and they see that person coughing,
na wakamuona mtu akikohoa, wanakimbia.
they run, scared of any sickness whatsoever.
Wanaogopa ugonjwa wowote ule.
So for those ones, they really need to hear how to prepare.
Kwa hao wanatakiwa kujiandaa.
But by the grace of God, let this thing move forward, not 2025.
Lakini kwa neema ya Mungu, hichi kitu acha kisiendelee mwaka 2025.
So those who are watchers for that,
Hao ambao ni waangalizi kwa hilo,
if it draws close, if it's going to be this year, 2025,
kama itakuwa ni mwaka huu 2025,
you will hear the emphasis being put there.
utasikia msisitizo ukiwekwa hapo.
But you depend on God. That's the take home point.
Lakini umtegemee Mungu. Hicho ni jambo la msingi.
Make sure you really, really depend on it's. You are really 100% dependent on God. That's the key point today.
Unatakiwa uhakikishe kwa asilimia zote unamtegemea Mungu.
Yes, that's the key point. Don't depend even to the man on the man of God.
Hilo ni jambo la msingi, usimtegemee hata mtu wa Mungu.
Yeah, this man of God is everything to me. You will be shaken.
Huyu mtu wa Mungu ni kila kitu kwangu, utatikiswa.
China is dealing with an alarming rise in respiratory infections, mainly due to influenza virus and human metapneumovirus. Let's start with the figures. According to data from Chinese Center for Disease Control and Prevention for the last week of December, over 30% of outpatient samples tested positive for influenza infection. It can also spread by touching infected surfaces. Once HMPV enters your system, it can roughly take 3 to 6 days to show the symptoms. This includes cough, fever, nasal congestion, and shortness of breath. In severe cases, the symptoms can worsen to bronchitis or pneumonia.